Mchungaji wetu ni mkoroni sana, mchungaji wetu ni mkoroni sana, ni mkoroni sana, ni mkoroni sana, ni mkoroni sana, lakini ni moja ya mtu aliyetusaidia sana. Maisha yetu yanashikika, yana faida. Maisha yetu yanasikika, maisha yetu yanasikika. Wauza viatu, muulizeni Agustino, anaelewa. Agustino anaelewa mfumo hapana, anauelewa kabisa. Sisi mchungaji wetu alikataza kuchati na mabinti, kuchati na mabinti alikataza. Alikataza kuchati na mabinti, alijua hapa katikati kuna kitu chaweza kutokea ambacho wao ukijui nyuma ya pazia kuna nini, lakini chaweza kutokea. Yule ni nyani mzee, yule ni nyani mzee, yule ni nyani mzee. Alikataza, lakini nipo mimi, nipo mimi. Nilijifanya kijogoo, nilijifanya kijogoo, nilijifanya kidume. Nikasema unakataza nini wewe? Unakataza nini? Unakataza nini? Kwani kuna ubaya gani kuchati na mabinti? Kwani unatongozana? Kwani unafanya nini? Akasema mimi nakataza, hicho hicho chaweza kukuondoa kanisani. Nikasema hapana, mimi siwezi. Mimi nikachukua simu yangu nikaanza kuchati na mabinti, nikaendelea kuchati na mabinti. Siku zinaenda, nikajiona mjanja sana, nikajiona nimewini, nikajiona nimeshinda, nimemshinda tu. Anajifanya na akili gani? Nimemshinda tu. Lakini kilichotokea alipokuja kuifuma simu yangu, macho yangu hayakuamini, macho yangu hayakuamini, macho yangu hayakuamini, macho yangu hayakuamini. Mbele ya kanisa, mbele ya kanisa, akanisimamisha juu, akanisimamisha juu, akasoma meseji zote ambazo nilikuwa na chat na wanawake, zote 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 zote, akasoma zote, akasoma zote, na akaniambia kuanzia leo utakaa benchi, kuanzia leo utakaa benchi kwa muda usiojulikana, utakaa benchi, utakaa benchi. Na kuambia hivi, kwa nini naongelea hivi? Kwa nini naongelea hivi? Mimi sijidhalilishi, sijidhalilishi. Naongea kitu kilichotokea ambacho mimi nilifunga masikio, ambavyo nafunga masikio, mfano kama unavyofunga masikio leo. Mimi nilifunga masikio, nilifunga masikio. Aliniambia utakaa benchi, utakaa benchi, utakaa benchi. Unajifanya una nini? Una nini wewe? Una kitu gani? Utakaa benchi. Kwa sababu ukija kikosi kazi, hata ukiwa na hela, hela zako ziweke pale. Fuata unyenyekevu na nidhamu, fuata unyenyekevu na nidhamu, hapo utaenda sawa, hapo utaenda sawa. Hiyo ndiyo falsafa ya Yesu, ndiyo falsafa ya Yesu, ndiyo falsafa ya Yesu. Hataki makando kando, hataki kuchanganya, hataki kuchanganya, hataki kuchanganya. Anasema ni heri niwe na watu wao wawili, lakini wote wawe sahihi, wote wawe sahihi, wote wawe sahihi, wote wawe sahihi. Heri niwe na watu wawili, sio niwe na watu 1000 nitazamie sadaka. Hapana, hata usipokuwa na 100, hata usiponipa hata 100, lakini kama maisha yako yako sawa mbele za Mungu, mimi kwangu ndio furaha yangu, mimi kwangu ndio furaha yangu. Akazifuma zile meseji, akazifuma, akakaa na simu ndani ya siku 3. Mfano Irene alipiga siku moja, alisema ndugu yangu, mbona piga simu upokei? Nilishindwa cha kumjibu, yamenikuta, yamenikuta, nilishindwa cha kumjibu, yamenikuta, yamenikuta. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetazama jicho lake na kuniokoa kote huko. Aliniokoa Mungu ambako mimi sikutarajia, sikujua kwamba naweza kuelekea sehemu mbaya, naweza kuelekea sehemu mbaya, lakini Mungu alitazama huko, aliniokoa. Mimi ninachokuambia, usifunge masikio. Moyo wako una thamani kwa Mungu, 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 una thamani kwa Mungu. Moyo wako una thamani kuliko pesa unayoitazamia, una thamani kuliko viatu unavyouza, una thamani kuliko mabegi mnayouza, una thamani, una thamani, una thamani. Moyo wangu kwa Mungu una thamani, una thamani kwa sababu yeye ndo aliyeniumba, yeye ndo aliyeniumba. Shetani tu amedandia maisha yetu, shetani tu amedandia maisha yako, amedandia tu maisha yako. Umezeeka kabla ya umri wako, shetani amedandia maisha yako, shetani amedandia tu maisha yako. Umezeeka una miaka 25, ni shetani amedandia maisha yako, lakini wewe sio huko, wewe sio huko. Na ndio maana ukiwa kwa jirani, ukiwa kwa jirani utanyanyaswa sana, lakini ukienda kwenu mama yako atakujali, mama yako atakujali sana, atakujali sana, atakwambia mwanangu ulikuwa wapi? Mwanangu, hebu chukua na ugali yako, chukua na soda hii mwanangu, chukua na soda hii, wewe ni mwanangu wa pekee, chukua na soda hii.
Hatakujali, hatakupeti peti mamako, hatakupeti peti babako. Babako ni Yesu, babako ni Yesu, mamako ni Yesu. Mamako sio wewe aliyekuzaa, huyo aliyekuzaa tu ni Mungu alipitisha tu kwa huyo, na ndio maana huyo aliyekuzaa wakati wa jana na uwezo wa kukuacha akajiokoa yeye. Unakuambia hivi, huyo sio mamako, ni mamako.